Karibu kwenye channel ya Maarifa Technique. Leo nitakwenda kuwaelekeza jinsi gani ya kuficha message za kawaida, sio za WhatsApp, sio za wapi, ni message zile za kawaida kabisa. Endapo mtu akikutumia basi zisiweze kuonekana kirahisi bila wewe mwenyewe kuzifungua. Karibu. Tafadhali naomba usirushe video hii, tuangalia mpaka mwisho ili uweze kuelewa kwa umakini kabisa. Kitu cha kwanza, utaingia kwenye Play Store yako, alafu utaenda kuandika kitu kinachoitwa au application inayoitwa Message Classic. Message Classic kama inavyoonekana hapo, Message Classic, utaitafuta hiyo, alafu utakwenda kuidownload application hii hapo unayoiona hapo mbele yako, utainstall. Tutaisubiri hapo install kwa dakika kadhaa, itaingia kama hivyo. Tutaisubiri, tuvute subira kidogo, tutaisubiri hivyo inajaa, tutaisubiri. Tafadhali naomba usirushe video hii, tuangalia mpaka mwisho ili uweze kuelewa kwa umakini kabisa. Baada ya kuidownload, tutaifungua, tutabonyeza neno open, tutaifungua, itafunguka kama hivyo. Baada ya hapo, tutaenda kubonyeza neno set default SMS app, tutalibonyeza hilo. Alafu baada ya hapo, hii alama ya kulia hapo kwenye vidungurushi utaihamishia huko juu kwenye Message Classic, alafu utabonyeza neno set as default. Baada ya hapo tutasubiri kidogo, kisha tutabonyeza neno done. Hizi ndizo meseji zetu au hizi ndo meseji zetu ambazo tulizotumiwa na watu, nilizotumiwa na watu mbalimbali. Sasa ili kuweza kuipata sehemu ya kuficha message, nitakwenda kubonyeza kwenye vidoti vimstari vitatu kule juu kushoto. Nitakwenda kuvibonyeza hivyo vimstari vitatu ili niweze kupata kuficha message zangu. Kwa hiyo nitabonyeza hapo kushoto juu kwenye vimstari vitatu, kisha nitaenda kubonyeza kwenye sehemu walipoandikwa private message. Hapo kwenye private message nitabonyeza, itafunguka. Baadaye nitakwenda kubonyeza kwenye kialama cha mtu juu kule kulia, kiko karibu na icon ya setting. Tutabonyeza kwenye iko kimtu ili niweze kuseti password zangu. Utakwenda kuandika, utaandika password zako tarakimu 4, utaziweka password zako hapo tarakimu 4 kama hivi ninavyoweka mimi. Kisha utabonyeza hiyo pata hapo chini kulia, kisha utairudia ile ile uliyoweka mwanzo, alafu utabonyeza tena hiyo pata chini kuendelea. Hapa umekuja katika sehemu ya kuweka swali lako la siri, ambapo hata kama ukisahau password basi wakikuuliza hilo swali utakumbuka jibu, utaliweka. Mimi nitachagua swali langu. Swali langu hapo nitaweka kala ninayoipenda, rangi ninayoipenda, kwa hiyo nitalijaza jibu. Kwa hiyo kama nikipoteza password, maana yake kwamba wataniletea hili swali, nitakumbuka kwamba oh, nilijaza nini, basi nitaiweka. Baada nitabonyeza pata hiyo juu kulia, alafu nitabonyeza hapo walipoandika add private message. Message zinazohitajika kuongezwa hapo unaweza kuzitoa kwenye chatting zako au kwenye namba ulizozisave au kwenye namba ya simu mpya kabisa, lakini mimi nitachagua katika chat tulizo chati kwenye conversation list. Kwa nitabonyeza hapo, alafu nitabonyeza okay. Kwa hiyo hapa nitaenda kuchagua conversation gani ambayo nataka niifiche kule kwenye private message yangu. Baada ya kuchagua nitabonyeza pata kule juu kulia. Zimeshakuja kwenye private message. Ili hizi chat zangu niweze kuzilinda kabisa, yani mtu yoyote asiweze kufikiria, nitakwenda kubonyeza kwenye kisetting hapo juu kulia ili niweze kuhide hii private message kabisa. Nitabonyeza kwenye kisetting hiko, alafu nitakuja kubonyeza kwenye hide interest. Hide interest hapo nitabonyeza. Baada ya hapo nitakiwasha iko kwenye hide private box, nitakiwasha iko, nitaiwasha hiyo button hapo.
Hii inasaidia kwamba hata kule tulikoenda mwanzo kule, yani kwa mfano kama hivi, ngoja nirudi tena, narudi hapa kwenye conversation za kawaida ambapo mtu akikutumia ndio unaona message. Akibonyeza huku kwenye vimstari vitatu juu ili ajue kwamba huyu mtu ana private message yoyote, lile neno private message limepotea. Kwa hiyo nimelificha hata lile neno lenyewe. Kwa hiyo mtu yoyote hawezi kudhani kwamba kuna message. Ila tu message ikiingia, wewe mwenyewe utapata notification, alafu ukiangalia kwenye conversation za kawaida usipoiona utajua itakuwa ni private. Kwa hiyo utaingia ili uweze kuisoma. Ili kuingia utashikilia iko kimshale cha jumlisha hapo chini, utakishikilia kwa sekunde kadhaa, alafu itakuleta katika uwanja kuandika password. Utaingiza zile password zako. Ukishaingiza utabonyeza kuendelea hapo. Yani ukishaingiza password zako itafunguka moja kwa moja. Kwa hiyo private message zetu ni hizi huku, mtu hawezi kudhania kitu chochote. Kwa hiyo hizi message private ukitumiwa hazitoweza kuonekana kule, ni wewe tu peke yako utakayeziona. Kwa hiyo hivi ndivyo utakavyoweza kuficha message zako za kawaida na mtu yeyote asiweze kuona isipokuwa wewe tu.